Katika masiku haya Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Lailatul Qadr, ni nafhatu min nafahatillah. Tutafuta vipoa vitakavyokuwa ni sababu ya sisi kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake madhambi tunaoyafanya na makosa tunaoyatenda, wallahi hatustahiki sisi kuwa ni watu wa peponi, lakini tutastahiki kuwa ni watu wa peponi kwa rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na iwapo mtu ataweza kuingia katika hizi vipoa alivyoviweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa vipoa hivi ni vingi mno, na pia miongoni mwa vipoa hivi ni vipoa vinavyojulikana katika mwezi wa Muharram, TAASUA na ASHURA.
الصبح بدا من طلعته.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi la yukhayyibu man qasada bal kullu man qasadahu sadiqan wajada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ala uluwan kabiran an aqwali man jahada. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila siratillahi almustaqim. Balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا فاجر وهالك. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumsalimia kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni nafasi tena nyingine kuweza kujumuika pamoja na nyinyi katika kukumbushana japo machache yanayofungamana na dini yetu. Na leo biidhnillahi ta'ala tutapendelea kuzungumza machache yanayofungamana na siku ya 9 na siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Muharram, kwa kutambua kuwa mwezi mtukufu wa Muharram ni mwezi wa kwanza katika kalenda na takwimu ya Kiislamu. Kufafanua vizuri tu, wengi husema kuwa ni miezi ya Kiarabu, lakini vyema lau tutanasibisha miezi hii na Uislamu zaidi kuliko kunasibisha na majina ya mataifa fulani, kwa sababu aya zinazozungumzia miezi kama anavyoeleza Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allah. Na naomba tupeleleze mazungumzo haya Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, inna, hakika, iddata shuhuri, idadi ya miezi, inda Allah, inda Allah. Kwa hivyo hapa kuna tamko la india kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii miezi japokuwa hata katika kalenda ya Shamsia ambao ni Januari mpaka Disemba ni miezi 12, na kalenda ya takwimu ya Al-Qamaria ambao tuangalia miandamo ya miezi ni miezi 12, japokuwa tofauti ni masiku kadhaa, kwa sababu misimu ya jua haibadiliki. Januari ni siku kadhaa, Disemba ni siku kadhaa. Mwezi unaobadilika ni Februari peke yake. Lakini katika takwimu ya miezi ya kalenda ya takwimu ya kuandama mwezi yaenda ikibadilika, kwa sababu ni aidha siku 29 au 30, Siku 29 au 30. Kwa hivyo ukipimanisha utakuja kuona shamsia huwa imezidi kwa siku kadhaa miezi ya alqamaria. Na ni kwa hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mazungumzo haya pengine yatahitajia mazungumzo mbadala ya kuweza kuangalia mambo kama haya. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anatueleza akituambia inna iddata shuhuri. Kwa hivyo miezi inayoelezwa hapa ni miezi ya alqamaria, yani Muharram mpaka Dhulhijja. Inna iddata shuhuri inda Allahi, miezi idadi ya miezi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala 12 shahra, ni miezi 12. Hii idadi ya miezi 12 imeanza lini? Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, tangu uumbaji wa mbingu na ardhi, tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi, yani uwepo wa mbingu na ardhi, ndipo idadi hii Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa kamili, kama kumwandaa yule anayetegemewa kutumia miezi hii, akija apate miezi tayari ipo. Kwa hivyo uumbaji wa mbingu na ardhi, shams wal qamar, jua na mwezi, ukaangalia na ardhi na mbingu, hizi zote zapatikana ni miongoni mwa viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumbwa mwanadamu, kabla ya kuumbwa Sayyidina Adam alayhi salam. Tukisoma kisa chake pia ni kisa kitatutoa katika mizani ya mazungumzo. Lakini utakuja kuona Sayyidina Adam alayhi salam aliwahi kuspend wakati maalumu mbingu saba pamoja na viumbe vitakatifu, na ilikuwa ni kwa muda maalumu kama wanavyozungumza wanazuoni, ilikuwa ni marhalatul ikhtibariya. Marhalatul ikhtibari ni msimu au stage ya kujaribiwa na kuandaliwa Sayyidina Adam, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameshaahidi, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nitamfanya kiongozi na khalifa katika ardhi, ambaye ni Sayyidina Adam. Kwa hivyo uumbaji wa mbingu na ardhi umepatikana kabla ya kuumbwa mwanadamu ama kabla ya kuja au kuteremka mwanadamu katika ardhi hii. Kwa hivyo yaonyesha pia kupatikana kwa jua na mwezi, ambao jua na mwezi ni moja katika viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala vinavyotumika hasa katika ilmu falak, katika elimu ya falaki, elimu falaki ambayo kwamba tunasema ni astronomy. Na utakuja kuona hata wale wanaotumia ilmu falak kwa sababu ya kuwadhuru wenzao, kwa sababu ya kufanya au kujua ghaibu, haya yote ni mambo ambayo kwamba hayana misingi katika Al-Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuweza kutohoa kupitia hesabu za jua na mduara wa mwezi katika kufahamu idadi ya miezi na mwezi na masaa na siku, haya yote ni katika ilmu al-falak. Pengine tunaweza kusema ni jiografia sana inatumika katika elimu ya astronomy kuweza kujua hili na hili ni jambo ambalo ni halali linalokubalika katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo uwepo wa haya yote umepatikana kabla ya kuumbwa mwanadamu. Kwa hivyo tunaposema mwezi wa Kiarabu, huo tumekuja na tafsiri finyo, sio tafsiri ambayo Qur'ani inavyotueleza kuwa inna iddata shuhuri inda Allahi, idadi ya miezi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala 12 shahra, ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ard, tangu uumbaji wa mbingu na ardhi mpaka mwisho. Maneno ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini ya sawa. Wewe kujua miezi na kufahamu Muharram mpaka Dhulhijja, ufahamu wa mwandamo wa mwezi ndio dini ya sawa, kwa sababu ya kusaidia wewe kufahamu ibada yako, kwa sababu kuna ibada imenasibishwa na mwezi na kuna baadhi ya ibada zimenasibishwa na hesabu za jua. Katika maisha ambao tunaishi sisi kama wanadamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Baadhi ya mambo ambayo lao tutaweza kupambana na mambo kama haya ni nafasi kubwa ya kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahatun, Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala anayo katika masiku ya maisha yenu, masiku ya ulimwengu wenu, nafahat. Nafahat ni vipoa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameviweka katika maisha yenu sisi kama wanadamu. Atuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala fata'arradu laha, jitokezeni katika hizi nafahat alizoziwekeni Mola Subhanahu, aliyowekeni Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kupatiliza. Ala fata'arradu laha la'alla ahadakum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada, huenda mmoja wenu akapambana na nafha moja miongoni mwa zile alizoziweka Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yenu, fala yashqa ba'daha abada, hatoingia katika fungu la wale waliohasirika au fungu la wale ambao wamekuwa ni ashqiya, waovu, wakorofi. Katika masiku haya Mola Subhanahu wa Ta'ala ametokea mwezi wa Ramadhani. Mtu akipatiliza mwezi wa Ramadhani ni nafha min nafahatillah. Katika masiku haya Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Lailatul Qadr, ni nafhatu min nafahatillah. Tutafuta vipoa vitakavyokuwa ni sababu ya sisi kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake madhambi tunaoyafanya na makosa tunaoyatenda, wallahi hatustahiki sisi kuwa ni watu wa peponi, lakini tutastahiki kuwa ni watu wa peponi kwa rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na iwapo mtu ataweza kuingia katika hizi vipoa alivyoviweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa vipoa hivi ni vingi mno, na pia miongoni mwa vipoa hivi ni vipoa vinavyojulikana katika mwezi wa Muharram, TAASUA na Ashura, siku ya 9 katika mwezi wa Muharram na siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Na hadithi zimekuja nyingi. Al-Imamu Muslim radhiyallahu anhu wa arda apokea ama asimulia hadithi akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi al-Muharram, bora ya saumu baada ya Ramadhani, bora ya saumu ya funga baada ya Ramadhani ni kufunga katika shahrullahi al-Muharram, mwezi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao ni mwezi huu wa Muharram. Wa afdalu salati ba'da al-faridha salatu al-layl, na sala bora baada ya sala ya faradhi ni kuinuka usiku kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tunapoingia katika ibada ya kufunga, funga bora zaidi ni Ramadhani, kisha yafuatiwa na mwezi wa Muharram. Iwapo mmoja wenu ataweza kubahatika kufunga katika mwezi wa Muharram, atakuwa amebahatika katika mabahatiko makubwa sana. Lakini tusipoteze pia siku hii ambayo imepokewa na al-Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi kuwa mara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi unasin min al-yahud, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwapitia watu miongoni mwa Mayahudi. Qad samu yawma Ashura, hawa watu walikuwa weshafunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Faqal, Mtume akasema, ma hadha min as-sawm, ni funga gani hili ambalo mmelifunga nyinyi? Wakasema, hadha al-yawm alladhi najja Allahu Musa, funga hii tuifunga kufurahika siku ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Sayyidina Musa alayhi salam, na vile vile Bani Israil min al-gharq, akawaokoa Bani Israil, wana wa Israeli, kutokamana na kuangamia na maji. Wagharraqa fihi Firaun, na vile vile alimwangamiza Firaun katika siku hii. Wa hadha yaumu istawat fihi as-safinatu ala al-judi, na siku hii pia ndio siku ambayo ilotua safina ya Sayyidina Nuh alayhi salam katika mlima unaojulikana Al-Judi. Fasama Nuh, Sayyidina Musa alifunga, Nuh alifunga, wa Musa na Sayyidina Musa vile vile alifunga, shukran lillah, ili hali ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama alivyopokea al-Imamu Ahmad, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana ahqqu bi Musa wa ahqqu bi sawmi hadha al-yawm, mimi nina haki zaidi mno kwa Sayyidina Musa na nina haki kubwa zaidi ya kufunga siku hii. Fa amara ashabahu bisawm, Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba wake kwa kufunga siku kama hii. Ahibati fillah, katika siku 10 hizi ambazo zinajulikana za Muharram, siku ya 9 na siku ya 10, inal ashira min al-Muharram, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram ni yaumu Ashura, ni siku ya 10 ambayo imepakata kheri na baraka na fadhila nyingi sana kutokamana na tukio zinazoelezwa katika mafunzo mbalimbali, na ni maarufu katika watu wa kwanza na watu wa mwisho, yani nyumati zile zilizotangulia na umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaumu Ashura si geni kwao. Siku kama hii ndio siku Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyomtubia Sayyidina Adam alayhi salam. Sayyidina Adam alikubaliwa tauba yake katika siku kama hii. Siku kama hii ndio siku alomuokoa Sayyidina Nuh alayhi salam. Siku kama hii ndio siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha safina ya Sayyidina Nuh alayhi salam katika Judi. Siku kama hii ndio siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomrudisha Sayyidina Yusuf kwa baba yake Sayyidina Yaqub. Siku kama hii ndio siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alidhihirisha Sayyidina Musa alayhi salam kwa Firaun, alimdhihirisha mbele yake kwa Firaun, ambaye Firaun anajulikana alikuwa ni mfalme jeuri aliyokuwa katili zaidi. Ni siku ambayo yajulikana kwa waliotangulia na hata hawa waliokuja kabla yetu. Na siku kama hii vile vile inajulikana ni siku ambayo mtoto wa Sayyidina Ali au mjukuu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni siku aliyopambana na madhila makubwa sana. Lakini tupata mafunzo mengi kuwa katika kisa cha Sayyidina Hussein ni kisa ambacho kinatupa mafunzo mengi, hasa sisi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala tukubalie kuwa tumeingia katika kanda na mstari wa kujiita maduat, kuwa wewe kuwa daia ila Allah, uwe ni mwalimu wa dini, uwe ni imamu wa msikiti, uwe ni mlinganizi wa kuweza kuwaita watu katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, si jambo dogo. Utapambana na mambo makubwa mno, mambo ya kusumbua, mambo hata pia kuhatarisha maisha yako. Na ndio yale ambayo kwamba tunayapata kwa Sayyidina Al-Hussein katika Yaumul Ashir min Muharram, Yaumu Ashura. Tukifahamu hilo utakuja kuona ndio sunnatu as-salihin, ndio sunna ya wema waliotangulia. Sayyidina Umar al-Faruq bin al-Khattab yuqtal wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sayyidina Umar radhiallahu anhu ni katika sahaba wakubwa katika Uislamu na wanafunzi wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma historia yake, yuuawa katika msikiti, ameinuka yoswali, ni kwa sababu ya kusimama mbele na kutetea haki za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni sunnatu dua ila dinihi, ni sunna na mwelekeo unaotakikana kila mmoja awe amejiandaa katika haya kuwa atapambana na mambo kama haya. Sayyidina Uthman Dhunnurain, Sayyidina Uthman Dhunnurain yuqtalu wa huwa mahsurun fi darihi. Sayyidina Uthman pia na yeye anauawa ili hali ya kuwa ameviringwa katika nyumba yake, amezungukwa nyumbani mwake, amewekewa kama kafyu, wanaparaga wakuparaga katika paa la nyumba, wanaingia wanampata Sayyidina Uthman amefunga siku hiyo na yosoma Qur'ani, anafika katika mahala fasayakfikahumullahu huwa samiul alim, mara anamalizwa moja kwa moja, na huku anakariri aya ile fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Kwa hivyo ni sunnatu dua. Sayyidina Ali radhiallahu anhu hali kadhalika yuuawa Na huku yotoka nje ya msikiti, wa huwa kharijun ila salati alfajiri, anatoka na kwenda kuswali sala alfajiri, Sayyidina Ali naye akauawa. Kwa hivyo ni sunna dua, ni sunna ya wale walinganizi ambao wanatekana wapate mafunzo mazuri sana katika mwelekeo huu. Mazungumzo haya biidhnillahi taala nitaendelea nayo baada ya kupata kopo la maji tukamilishe. Kwa hivyo nakuombea ndugu yangu, usibanduke na usikae mbali na usibonyeze kidude. Tutakuwa pamoja na wewe baada ya dakika kidogo isokuwa kidogo.
الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي